Anayesema ukweli kutoka moyoni mwake, anayetenda daima yaliyo sawa, atakaa hemani mwako juu ya mlima wako mtakatifu. Mtu mwenye sifa hizo huwa imara daima. Mtu mwenye sifa hizo huwa imara daima. Anayesema ukweli kutoka moyoni mwake, anayetenda daima yaliyo sawa, atakaa hemani mwako juu ya mlima wako mtakatifu.
Jumatano asubuhi tarehe 4 Mei 2022 katika ukumbi wa mikataba kwenye jumba la kitume, mkataba wa maelewano uliotangazwa tayari kati ya Sekretarieti ya Vatikani na mfuko wa ukarabati wa kambi ya walinzi wa Uswizi ya Papa jijini Vatikani imetiwa saini. Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Vatikani, ndiye aliyetia saini katika hati hiyo akiambatana na wengine Vatikani na kwa upande wa wengine kutoka mfuko wa ukarabati wa majengo hayo kutoka Uswizi. Hati hiyo imetiwa saini katika muktadha wa sherehe za kuapishwa kwa wanajeshi wapya 36 zilizopangwa kufanyika katika uwanja wa Mtakatifu Damas mnamo tarehe 6 Mei 2022, siku ambayo inakumbusha walinzi 147 waliokufa wakati wa vita jijini Roma wakimlinda Papa Klementi wa saba. Kuanza kwa kazi kwenye kambi hizo kutafanyika mwishoni mwa maadhimisho ya jubileo ya mwaka 2025. Katika mahojiano na Vatican News na Kardinali Pietro Parolin kuhusu utiaji saini ulivyofanyika, amesema kunawakilisha hatua muhimu ya njia iliyofanywa mwishoni mwa mwaka 2016 inayolenga kuboresha mali zinazounda kambi za sasa ili kuzirekebisha kulingana na viwango vipya vya makazi na pia kulingana na vigezo vya kiikolojia. Kwa ajili hiyo, mfuko ulianzishwa nchini Uswizi ambao kwa makubaliano na mamlaka ya Vatican uliwasilishwa mpango wa awali kwa Baba Mtakatifu mnamo Oktoba 2020. Hata hivyo, janga la uviko kwa namna moja lilitoa muda wa ziada wa kutafakari zaidi. Hivyo iliamuliwa kuwa itakuwa vigumu kufikiria kuanza kazi kabla ya jubilei ya 2025. Wakati huo huo, uamuzi ulichukuliwa ili kufafanua zaidi mpango wa awali kwa kuzingatia vikwazo vya kihistoria, kisanii na mazingira ambayo kambi hiyo inakabiliana nayo, bila kupuuza wajibu unaotokana na Vatican kujumuishwa kwa jiji la Vatican katika orodha ya urithi wa dunia wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO. Mkataba wa maelewano ni tamko na nia linayolenga kuelekeza kwa uwazi hatua zinazopaswa kuchukuliwa baadaye.
Anayesema ukweli kutoka moyoni mwake, anayetenda daima yaliyo sawa, atakaa hemani mwako juu ya mlima wako mtakatifu. Mtu mwenye sifa hizo huwa imara daima. Mtu mwenye sifa hizo huwa imara daima. Anayesema ukweli kutoka moyoni mwake, anayetenda daima yaliyo sawa, atakaa